Matuto ndo jina langu na hii ni Rabbi Sports. Kwa hivi sasa tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na hapa tunakwenda kutazama ile CRDB Federation Cup ambayo kwa hivi sasa imebadilishwa jina baada ya zamani ilikuwa inaitwa Azam Sport Federation Cup baada ya CRDB kupewa mkataba au kuingia mkataba na TFF kuhakikisha wanakwenda kudhamini hii ligi ya ligi tunaizungumzia ligi ya Azam Sport Federation Cup ambayo kwa hivi sasa ndio inaitwa CRDB Federation Cup. Jana kulikuwa kuna mchezo mmoja ulipigwa Namungo dhidi ya Kagera Sugar. Namungo kapata ushindi kwa mikwaju ya penalty 4-3, ambako 4-5, ambaye Kagera Sugar wakapoteza mkwaju mmoja, Namungo akapata ushindi wa mikwaju ya penalty na kwenda katika hatua inayofuata. Lakini pia hii leo kuna mchezo mmoja pia utakwenda kupigwa Geita Gold dhidi ya Rhino Rangers. Bwana, ni majira ya saa 10 kamili za jioni. Niko na Thabiti Litanda na yeye pia atakwenda kutoa mtazamo wake kwa hiki ambacho kimetokea hiyo jana Namungo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mchezo wa hii leo. Thabiti, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Bwana, niko njema. Jana bwana, mchezo mmoja wa Azam Sport Federation Cup umepigwa, lakini kwa hivi sasa inaitwa CRDB Federation Cup ambako jana imepigwa Kagera Sugar dhidi ya Namungo. Namungo anapata ushindi wa bao kwa mikoju ya penalty. Kwa upande wako, yawezekana kuongezeka kwa udhamini huu, yawezekana ligi hii msimu huu ikawa ina ushindani mkubwa sana mpaka hatua hii tulipofika.
Ya, inawezekana kutokana naamini mdhamini mpya atakuwa ameongeza dau hapo kwenda kwa bingwa.
Yes.
Licha ya yote pia mashindano haya ya FA yanatoa mshiriki katika moja michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo ushindani na natarajia ukiongezeka zaidi.
Ukitazama Rhino Rangers kwenye michezo hii ya CRDB Federation Cup ambayo kwa hivi sasa wamebaki wenyewe peke yao kutoka ligi daraja la kwanza huko. Yawezekana imekuwa changamoto kwa timu nyingi za daraja la kwanza kusalia kutokana labda na kipato kimekuwa kidogo, usafiri na kila kitu, au yawezekana pia ushindani wa hizi timu za ligi kuu Tanzania bara umekuwa mkubwa sana, ndio maana hatuzioni ligi daraja la kwanza kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro cha kwenda katika hatua ya robo finali.
Inawezekana ushindani, yani level ya ushindani kati ya Premier na daraja ya kwanza kidogo kunakuwa na utofauti. Pia mimi naona hata upangaji wa ratiba kidogo umekuwa na changamoto kwao, kwa sababu mara nyingi sioni wakikutana wao kwa wao.
Yes.
Kuna wakati ukifika unakuta timu za championship au za nani First League zinakutana na timu za Premier, kwa hiyo kutunulisha nao misuli inakuwa ngumu.
Yes, hiyo ni CRDB Federation Cup ambako hii leo utaendelea mchezo mmoja Geita Gold na Rhino Rangers. Ikumbukwe jana Kagera Sugar wakapoteza kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Namungo, Namungo wakiwa nyumbani kwao pale Ruangwa Lindi ambako walipata ushindi kwa mikwaju ya penalty. Tukiachana na taarifa hiyo bwana, jana kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na mashabiki wa Yanga Afrika kupelekwa kule Afrika Kusini na serikali, lakini ikaonekana mambo si shwari kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa nini wao hawajapewa hiyo rupoti ya kupelekwa na serikali? Ikaonekana mitandao ya kijamii imechangamka, lakini pia mitandao ya kijamii imeonekana kama Simba wametengwa. Hiyo Thabiti, kwa upande wako, yawezekana hiki ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kimekwenda kuzua tafarani, lakini pia serikali wakaenda kutolea ufafanuzi. Kulikuwa kuna haja ya serikali kuwasapoti pia Simba mashabiki wao kuwapeleka Misri kwenda kuwasapoti Simba, au kulikuwa hakuna haja ya Simba pia kama mashabiki kudauti kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwa serikali kuwapeleka mashabiki wa Yanga Afrika Afrika Kusini?
Kwanza hii ifahamike, ili swala hawakulitaka wao serikali kama serikali, kwamba ni viongozi wa Yanga wao wenyewe walijiongeza, wameomba, na kwenye kuomba kuna kukataliwa na kukubaliwa.
Yes.
Wale wamekubaliwa. Sasa sioni washabiki wa Simba kulalamika kama wametengwa kivipi, sababu ingekuwa serikali wameanzisha wao sawa, ila hili swala wameomba Yanga, wamekubaliwa.
Yes.
Kwa hiyo nao viongozi wa Simba walitakiwa tu na wao wachukue nafasi yao na kwa namna moja au nyingine nao kwenda kuomba ya, ila tunaona serikali imekuwa imejiongeza katika hili, imeweka usawa.
Yes.
Tunajua hizi timu kidogo hapa kwetu ndio zina uzito fulani.
Unadhani Thabiti, serikali kutaka kuweka usawa, yawezekana kama wasingeweka usawa ingewezekana kwamba timu moja imetengwa au timu nyingine inapendwa zaidi? Mbona kuna nyakati tuliona timu moja ambayo ilishindwa kusafiri kwenda katika mashindano ya kimataifa, serikali ya kuingilia kati, yawezekana hiyo hawakuandika barua kuiomba serikali, au yawezekana serikali ilikuwa haioni kana kwamba umuhimu wa ile timu kuhakikisha kwa namna gani ambavyo inaweza kupewa msaada kama ambavyo timu nyingine zimepewa.
Serikali kuhusu kwenye usawa, serikali yenyewe labda imeona ujue kuna kama Simba wakupeleka maombi rasmi, lakini si kwa mashabiki wakaanza mvutano hapa na pale, na serikali ikamua ngoja tu tufanye jambo tuweke usawa, lakini kuelekea ile timu ya Biashara United kushindwa kusafiri na serikali ikalikalia kimya, hapo pia kuna mawili.
Yes.
Nani hawa Biashara walivyoona kwamba walishafeli, hatuna uwezo wa kusafiri, wasingepaswa kukaa kimya, wangetoa maombi kwa wadau na kwa serikali, tungeona je serikali imekataa au imekubali, na ndo tungejaribu kuilaumu.
Yes. Ndio.
Lakini kwa wao wamekaa kimya hadi dakika za mwisho, sioni hapo serikali kama inabagua au la.
Yes, hiyo ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kwenye mitandao ya kijamii huko kulichafuka kweli kweli kwamba mashabiki wa Yanga Afrika au Yanga Afrika wanapendelewa. Serikali pia wametoa ufafanuzi kuhusiana na hili. Tuone tu kwa namna gani ambavyo mnyama Simba mashabiki wake wanakwenda kuisapoti Simba kule Afrika, kule Misri, huku mashabiki wa Yanga Afrika wako njiani kuelekea kule kwa Madiba au Afrika Kusini kusapoti kikosi chao ambacho michezo hii miwili yote itakwenda kupigwa siku ya Ijumaa. Yanga Afrika mchezo wao utakwenda kupigwa majira ya saa 3 kamili za usiku, lakini pia mnyama Simba mchezo wao utakwenda kupigwa majira ya saa 5 kamili za usiku huko Misri. Je, nani ambaye atakwenda kupata matokeo? Ikumbukwe Simba wameondoka hii leo majira ya saa 11 asubuhi hii leo, wakiondoka na takriban na kikosi cha wachezaji 23, huku Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wameshafika kule kwa Madiba kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe Pacome Zouzoua, Yao Atura Kwasi na Aridi Aucho wamesafiri na kikosi hiko. Je, watakwenda kucheza mechi hiyo? Tusubiri na kuona match fitness itakuwaje kwa hizi timu. Kumbuka taarifa nilizokuwa ninazo mpaka hii leo kwamba Pacome Zouzoua na Khalid Aucho watakwepo kwenye huo mchezo, lakini hatihati kwa mtu kama Yao Atura Kwasi yawezekana akakosekana. Je, kuweko kwa wachezaji hao kama wakipatikana kwenye kikosi hiko, Yanga Afrika wanaweza kafanya vizuri au itakuwaje? Tusubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea huko Afrika Kusini siku ya Ijumaa, zikiwa zimesalia siku mbili pekee au siku moja ya leo na kesho Ijumaa, Alhamisi. Ijumaa mambo mzigoni, tutakwenda kujua hapo. Adolf Matuta ndio jina langu, niko hapa na Sabiti Litanda kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha katika anga za kimichezo. Hii ni Rabbi Sports na mimi ni Adolf Matuta.